Naitwa John Utamwa, ni jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Iringa ambayo inajumuisha mkoa wa Iringa na mkoa wa Njombe. Madhumuni hasa ya kuja kwenu leo ni kwamba sisi sasa hivi tuko kwenye wiki ya sheria. Wiki ya sheria maana yake nini? Wiki ya sheria ni wiki inayotangulia siku ya sheria nchini. Kila mwaka tunaadhimisha siku ya sheria nchini ambayo ni kuashiria mwanzo wa mwaka. Kwa mwaka huu siku ya sheria nchini itakuwa tarehe 1 mwezi wa pili. Ndio vifaa ambavyo tumevileta na tunadhani vitasaidia sana, na hii sasa ni kufungua milango ya mashirikiano ninyi kama wateja wetu na mahakama. Tunajua mahakamani sio mahali pa kukaribisha watu, lakini pia ni mahali ambapo natoa huduma za kijamii kama ambavyo mnatoa hospitali. Kwa hiyo karibuni sana mahakamani, lakini tuendelee kushirikiana kwa njia moja au nyingine. Nawashukuruni sana kwa kunisikiliza na nawashukuruni sana kwa kutupa muda. Asanteni sana.
Awali ya yote napenda kushukuru kwa wenzetu wa mahakama, jaji mkuu wa mahakama, majirani zetu. Tumekuwa tumeshirikiana katika mambo mengi, lakini pia tunawapongeza katika wiki hii ya sheria ambayo mmeenda kuadhimisha wiki ya sheria. Lakini kama mnavyosema ni wiki ya sheria, lakini mmetukumbuka na majirani pia. Kwa hiyo tunasema asante sana, na zaidi na zaidi mimi mheshimiwa, kama ulivyotambulishwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, lakini pia ni mkuu wa hii idara ya watoto. Na vifaa hivi kwa kweli ni vifaa tiba, tuseme kwamba ni vitendea kazi, na katika swala la kutendea kazi ni kama jembe katika mkulima anapoenda kulima. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sababu itakuwa inatusaidia katika kuboresha afya za watoto hawa na kuboresha katika afya za huduma za watoto. Watoto ni wetu sote, sio lazima aje mahakamani, sio lazima aende sokoni, wote tuna watoto, wote tuna wazazi. Kwa hiyo inatusaidia katika kuboresha huduma.
Tukafikiria ya kwamba watu wa kwanza kabisa ambao ni wadau wetu ni magereza. Sasa pamoja na mahali pengine ambapo tutatembea, lakini tukaona kwamba kwa magereza wenzetu hawa tuwaletee baadhi ya vifaa hivi ambavyo vitawasaidia katika kipindi ambacho wako hapa wakiwa wanatumia. Mkuu wa gereza, tunaomba upokee sabuni katoni 4.5, katoni 4.5, katoni hizi sabuni kwa ajili ya usafi utakaokuwa unaendelea, lakini tumeleta mafuta pia kwa ajili yao. Pamoja na hivyo tumeleta jola, hili ni kwa ajili ya uniform kwa ajili ya
Mrakibu wa magereza mkuu wa gereza Iringa Daniel Mwakapila. Yeah. Kwa sababu punde mnapofika mahali hapa katika mazingira kama haya, kwa hawa wanaokaa nao hapa ndani, kwa kweli kwao ni faraja kubwa sana, kiasi kwamba kiulinzi kwangu mimi inakuwa faida kubwa sana, kwa sababu ukipata sabuni nini, kuna watu hapa hata sabuni hawapati, mafuta hawapati.
Geukia huku bosi.
Sasa wakipata vitu kama hivyo, mnawafanya wakae katika hali ya usalama huko ndani. Ninashukuru sana kwa ujio wenu na naomba hata kwa wakati mwingine vipindi kama hivi basi msichoke kutukumbuka mahali hapa.
Labda nini
Wito wangu kwa wadau wengine, kwa sababu hapa mahali ni sehemu ya ulinzi, ni sehemu ambayo hawa watu tunaweka mahali hapa ili waweze kuhifadhiwa. Sasa kiuhalisia kuna mahitaji mengi ambayo wanahitaji. Kwa msingi huo, ningeomba hata kwa wadau wengine kwa namna moja au nyingine waweze kuona namna gani ya kuweza kuwasaidia watu hapa ndani. Kwa sababu kama mnavyojua sasa kwa kipindi hiki serikali kidogo inahitaji msaada. Sasa wadau ndio watu wa msingi kutusaidia sisi ili kuhakikisha kwamba kazi yetu hapa ndani inakuwa rahisi. Hivyo ningeomba sana mahali pengine popote ambao wataona tukio hili basi waguswe na wao kuona, wafike mahali hapa waweze kuona ndugu zao. Asanteni sana.
majina?